Swali la maandamano tutalizungumza baada ya watu kuwa wamemaliza kujiandikisha. Leo ajenda yetu ya kwanza, watu wakajiandikishe. Kwa hiyo tusidivert message. Our main message today, watu wakajiandikishe. Kwa hiyo baada ya watu kuwa wamejiandikisha, tutarudi tujadiliane juu ya jambo hili. Mnatumia njia gani kupeleka elimu kwa umma? Mmeona kanda yetu ya Nyasa, Victor Baleke, mwenyekiti wetu wa vijana, ameongoza operation ya mikutano ya hadhara kwenye kanda yake kuhamasisha. Tunatumia mikutano ya hadhara. Mmeona hapa Ubungo hapa. I mean hapa Kinondoni hapa na Ubungo pia, wenye viti wetu wa mikoa wa vijana wametumia PA, wanazunguka mitaani. Leo tutakapoondoka hapa, kuna timu itakayoongozwa na mwenezi wa vijana taifa Twaha Mwaipaya kuingia mitaa yote ya Temeke, kwenye mabodaboda centers, maeneo kote ambako wanakusanyika vijana, kwenye maeneo ya kumbi za mipira na kadhalika. Kwa hiyo tunatumia mikutano ya hadhara, tunatumia mitandao ya kijamii, tunatumia local radios, tunatumia television. Every opportunity inayopatikana sisi tumejiandaa kuitumia hiyo kuwaeleza kwamba vijana wakajiandikishe. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Tutatumia elimu, tutatumia mitandao ya kijamii, ndiko vijana wetu waliko. Tutatumia mtandao wetu wa vyuo vikuu, vyuo vya kati na elimu ya kati kwa maana ya CHASO, Chadema Student Organization. Tunatumia organ zote hizo kwa ajili ya kutoa elimu ya kwenda kujiandikisha. Mnajiandaaje BAVICHA? Tunawaona ngazi ya matawi tu, ngazi ya wilaya matawi hatuyaoni. Tofauti na miaka mingine, baada ya zoezi la grassroots fortification, tumekuwa na operation inayoitwa grassroots fortification. Bahati nzuri haikuwa popular sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu it was an internal strategy ya kurecruit vijana na wanachama wengine wa malika mengine. Kwa hiyo katika hatua ya sasa vijana imekuwa na foundation nzuri sana kwenye grassroots, na hilo utaliona kwenye uchaguzi huu. Utaliona kwenye uchaguzi huu. Uchaguzi wa mwaka huu zaidi ya 50% ya wagombea watakuwa vijana. Watakuwa vijana katika ngazi ya wenyekiti wa mitaa, vitongoji na vijiji na wajumbe wao. More than 50% watakuwa ni vijana. Sisi tuna database yetu, database ambayo mpaka tunafikia juzi kufanya sum up ya kuangalia vijana ambao wamejitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali. Kulikuwa na vijana takriban 150,000 ambao ni watiania kugombea kura ndani ya chama kwenye hatua ya michujo. Kumobilize vijana zaidi ya 150,000 wagombee vijiji, vitongoji na vijiji ndani ya chama kwa maana ya mchakato wa kura za maoni, haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo hata kidogo. Ilikuwa ni kazi kubwa iliyotugharimu muda na vijana wenzetu wengine ambao wameaminiwa na chama kuendesha program mbalimbali. Mimi nilikuwa kusini, Mheshimiwa Kaunya yeye alikuwa kanda ya Nyasa, Sosopi ambaye amekuwa mwenyekiti wetu wa vijana mstaafu alikuwa kanda ya kati. Tumetumia fursa hiyo kuweza kuwahamasisha vijana kuweza kujiandiki, kuaspire kuwa watiania kwenye kugombea nafasi mbalimbali. Tutaishangaza dunia awamu hii kwa namna ambavyo vijana wamejitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali. Mmesema hamuiamini TAMISEMI. Sasa TAMISEMI ndio inasimamia uchaguzi. Je, mmerudi kuiamini TAMISEMI? Tuna kesi iko mahakamani. Tuna kesi iko mahakamani ambayo imefunguliwa na wanaharakati, na sisi Chadema tunaunga mkono, BAVICHA tunaunga mkono initiative hizo. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mashauri yetu mahakamani, vile vile tunaendelea na maandalizi ya uchaguzi. In case mahakama itatoa ruling kulingana na mahitaji ya umma kwamba tume huru ya uchaguzi kama ilivyofanyiwa amendment kwenye sheria Tume ndio isimamie uchaguzi, tutashukuru. Tutashukuru. Lakini hata wakiamua kuja kwa staili nyingine, hawa tunalala nao namna yoyote ile. Tukishinda mahakamani itakuwa jambo jema zaidi. Sitaki kutabiri matokeo ya mahakama kwa sababu ya mahakama zetu za Tanzania zinajulikana. Lakini ikitokea mahakama ikafanya ruling ambayo itakuwa ni hitaji la Watanzania, itakuwa bora zaidi. Lakini hata kama mahakama isipofanya hivyo, mwaka huu tumeamua hatuwapi nafasi. Tutakwenda nao hivyo hivyo. Amenieleza ndugu yangu hapa kwamba zoezi alijakuwa shirikishi sana. Msitegemee zoezi hili litakuwa shirikishi sana, kwa sababu rais wakati anamteua Mchengerwa ambaye ameoa binti yake alimwambia, nimekuteua wewe kwa sababu una kifua kipana, utusaidie kwenye uchaguzi. Sasa rais hajamtafuta mtu mwenye integrity ya kusimamia uchaguzi, ila alitafuta mtu mwenye kifua kipana na akawa ni mkwe wake Mchengerwa. Kwa hiyo msitegemee sana huyo mwenye kifua kipana kwa mujibu wa rais kwamba atatenda haki sana. Lakini haki haijawahi kutolewa kwa kubembelezana. Haki inatolewa kwa kuamua, kuwa committed na kuforce mabadiliko. Kwa mantiki hiyo basi, iwe Mchengerwa atakuwa fair, iwe Mchengerwa hatakuwa fair, vijana wa awamu hii tunasema watake wasitake, haki itatendeka. Ama wanalia ama wanacheka, haki itatendeka. Kauli ya watake wasitake mbona ni kama vile kauli inayolazimisha. Mabadiliko yanaletwa kwa umma kulazimisha. Ama watawala wanataka mabadiliko, ama watawala hawataki mabadiliko. Sasa mabadiliko tunayoyataka si hayategemeani na umma, na dola inataka nini. Eti wakitaka watatupa, wasipotaka watatupa. Sisi tunasema watake wasitake, mabadiliko ni lazima. Na tunajiamini nini? Tunajiamini kwa sababu tunazungumza mambo ambayo yanagusa umma na ni hitaji la umma. Walatini wanasema vox populi vox dei, yaani sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ama wanataka ama hawataki, as long as tunajua umma unataka mabadiliko, ni ama wanataka ama hawataki, tutawaondoa kwenye serikali za mitaa kidemokrasia. Ama wanataka ama hawataki, Rais Samia hawezi akawa rais baada ya 25, maana ataondolewa kidemokrasia. Umma unataka mabadiliko. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Muwe na mchana mwema.